Karibu tena mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa zetu za TV47 Wikendi, nizidi kukutaarifu. Sasa tunarejea na makala yetu maalum, na ni makala ambayo bila shaka nitakuwa na kuacha nayo, na ni kuwa vita dhidi ya pombe haramu imekuwa ni donda sugu nchini Kenya. Mwezi wa pili mwaka huu, watu 23 wakinakiliwa kufariki baada ya kubugia pombe haramu katika vijiji vya Kangai na Mutithi, kaunti ya Kirinyaga. Mwanahabari wetu Ruga Ival alifunga safari hadi katika vijiji hivyo kuzungumza na familia zilizoathirika. Mseto wa mafunzo na majuto ndio ujumbe aliorejea nao kutoka kwa familia hizo zilizosimulia jinsi pombe hiyo iliyokuwa imebatizwa jina Pombe ya California ilivyowaacha na uchungu mwingi baada ya kuwapoteza wapendwa wao. Kando na hayo, waliibua hofu kuhusu urejeo wa pombe hiyo miezi 9 baadaye, sasa wakiishi kwa hofu matukio hayo yasije kujirudia. Tazama.
Akiambiria kunjira woi ningukua.
Wakiwekwa kwa miruki wakakuwa na uchungu sana.
Tondu iria ii ni abara.
Tarehe 5 mwezi wa Februari mwaka huu ni siku ambayo imeandikwa kwa wino usiofutika na wakazi wa vijiji vya Kangai na Mutithi, kaunti ya Kirinyaga.
Tulipofika katika makafani tukapata miili miwili au mitatu.
Siku ambayo ukiwatajia wakazi wa kijiji hiki wanainama na kuyamwaga machozi kwa kuwa unawatonesha kidonda. Siku ambayo giza totoro lilifuka mchana peupe, kila mmoja akikimbia kumjulia jirani hali, si kwa mdomo tu, bali hata simu hizo walipiga kwa hofu, huku wakigana yaliyowafika siku hiyo. Kifo kilinuka kijijini Kangai, familia 4 kati ya 5 zikipoteza angalau aila mmoja kama si wawili. Waliokuwa wanaona wakayapoteza macho yao, waliokuwa na wame wakawachwa wajane, waliokuwa na wake wakawachwa wajane wanaume, waliokuwa na wazazi wakawachwa mayatima.
Nikiwa hospitalini nikaambiwa waliokuwa wamekunywa pombe asubuhi washakufa.
Orodha hii ikionyesha idadi na umri wa waliofariki. Mwanamke aliyekuwa mkongwe zaidi alikuwa na umri wa miaka 68.
Hii wacha tuwape heshima inayostahili wanapoendelea kuomboleza.
Alice Wanjiru Njogu, Stella Muthoni, Monica Wanjiru Mutugi walikuwa ni miongoni mwa wanawake wazee waliokuwa wakibugia pombe ya California.
Ngimuria ni ndui akinjira
Nikamuuliza ni nini, akaniambia nilikuwa nimeenda kununua mafuta ya kupika pale California, nikakunywa chupa tatu.
ndanyua micuba ithatu.
Paul Wachira Njiraine, Josephine Wakuthi Ndama, Francis Mushira Mugo, John Joseph Mureithi, Peter Mwai Githae, Francis Muiruri Waweru, Monica Wanjiru Mutugi ni baadhi ya waliofariki baada ya kubugia pombe hiyo ya California. Na kama uonavyo mtazamaji, eneo hili limesalia mahame. Mara ya mwisho baa hii ya California kuonekana ikiwa wazi ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa Februari mwaka 2024. Hii ni baada ya taarifa kugonga vichwa vya habari ya kwamba pombe iliyokuwa inatayarishiwa na kuuziwa wateja hapa iliwaacha watu 17 wakiwa wamefariki. Na kwa sababu ya hasira za wakazi wa eneo hili, basi wakazi siku hiyo hiyo wakachoma baa hii ya California. Basi mtazamaji, tumetembea katika eneo hili tujue jinsi gani familia ambazo ziliathirika zimekuwa zikiendeleza maisha yao. Jua lilizama kama kawaida usiku huo wa kiza, kiza ambacho Joseph Gishamba hakujua kimemfika na hakitawahi mwondoka milele daima. Asubuhi siku hiyo alielekea kazini kama kawaida.
Na kama ada yake, baada ya kutoka kazini, akapitia katika baa ya California kukata maji, pasi na kujua kuwa safari yake ya kuwa kipofu ilikuwa ikifanya matayarisho.
Ndanyua tukombe twiri nio njaikarire nii ngiinuka ngiuka ngikoma.
Baada ya kunywa vikombe viwili vya pombe, sikukaa.
Kiroko ii ngiuga ngithii ngure mucere wa California Waguka kuruga thie wira.
Mimi nikaenda nyumbani nikalala. Asubuhi nikaenda kununua mchele California.
Ngithii ngigura mucere, ndagura mucere nyinukite maa na customer ciingivire ni kunjure promotion gikombe kia mana ti kiama gitiragwo ti gikunda kia mana nginyua.
Baada ya kununua mchele nikirudi nyumbani nikasikia watu wakisema customers walikuwa wengi. Hivyo wakasema watu wapewe promotion. Nilikuwa na 50 nikakunywa vikombe viwili zaidi.
Tondu ta 50 kingine kingi ingi cigana.
Hakujua pia ya kuwa mkewe alikuwa ameibugia pombe hiyo hiyo ya California.
Na mundu muthika nake kina
Kuna mama nilikuwa naishi naye pia alifariki.
Hata ingawa yeye alikuwa anajihisi mzima wa afya, wakiwa na mkewe, kiwewe kikaanza kuwaingia na wakakata kauli ya kwenda kutafuta matibabu ya kufanyia tathmini angalau katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya.
Ikarangite uguo ii ngigua mwiri ucio waenda atia ii ngona uracenjia.
Kadri muda ulivyokuwa unasonga, nikahisi mwili umeanza kubadilika.
Walipofika hospitalini, wakapata msururu mrefu wa majirani waliokuwa wamebugia pombe hiyo hiyo, nao walikuwa katika hali mahututi.
Turi andu anana ya Kanyaga ya thibitari iyo. Ti kwambatia Kerugoya. Wakinya Kerugoya ii tigukoma. Nindirona riu ndiokukirwo ngiuga aria manyua njoki kiroko nimakuire, kiroko nimakuire, riu ndirona amwe riu ndi gitandani ngikirwo mai na miruki. Ngiuga ii umwe akiretwo nindirona we maitho nindirona umwe agikiretwo agikua ndiri o vau.
Ghafla bin vu, kifo na uhai kikawatenganisha wawili hawa.
Kuhiria mara kuu thiini kumutha motegu make ni mahiu biu magacungura ni njohi iyo. Thibitari ngomete ii ndoria maitho nduria ii
Nikiwa nimelazwa hospitalini na sasa sikuwa naona. Nikiulizia nikaambiwa mke wangu amefariki.
Kipindi hiki Gishamba naye alikuwa ameanza kupata maumivu makali. Baada ya kupata huduma ya kwanza, akagundua kuwa uwezo wake wa kuona ulikuwa ukimtoka dakika baada ya dakika, kwani alikuwa ameanza kuona kwa vimulimuli.
Riu vau tukiarangiria tukiarangiria riu maitho magiuka magathukira magithia matiga kuona.
Sasa tukizungumza zungumza hapo, macho yakapotea kabisa, sijawahi kuona tena.
Mtu wa mwisho Gishamba kumwona alikuwa ni daktari aliyekuwa akimdunga sindano, na juhudi za kurejesha uwezo wake wa kuona hazijawahi kupata mwanga.
Riu mandora biu makinjira riu nta thina ya thiini karathini
Baada ya madaktari kufanya utafiti, wakagundua kuwa mboni ya jicho langu ilikuwa imeharibika.
Gishamba alikuwa ni mmoja wa watatu walioponea kwa tundu la sindano baada ya kubogea pombe hiyo ya California, vazi la majuto na simanzi likimvaa, akinipatia kumbukumbu ya siku hiyo.
kia andu athatu. Riu ndatigara riu ngiambia kwirira riu niki ndanyuaga.
Sasa nikasema, kwani ni mimi nimebaki tu? Nikaanza kujuta.
Tunapatana na Immaculate Mwai, mkewe mwenda zake Peter Mwai Githae. Mwai Githae alipata nafasi ya kuishi hapa duniani kwa miaka 50 tu kabla ya pombe ya California kuyakatiza maisha yake ghafla.
Kamuuliza Mbamba Wili, wewe ulikunywa hiyo pombe? Akaniambia hapana. Lakini ukimuona akona anaenda hivyo, anaenda mpole pole kwa sababu amekunywa hiyo pombe, lakini anasema wewe hawezi kunywa pombe hiyo.
Siku hiyo ya ujio wa kifo chake Peter Mwai alitangatanga nje kwa uoga, huku akiepuka kumwambia mke wake Immaculate na familia ukweli kuwa alikuwa ameinywa pombe hiyo, asishie kuwa kama wenzake, pasi na kujua kuwa kifo kilikuwa kikipiga hodi.
Hiyo wakati wa kutuma hiyo pesa wakiwekwa kwa miruke wakakuwa na uchungu sana.
Na ndivyo ukampoteza mpenzi wake. Upweke na masikitiko ya kuachia mzigo mzito wa kuitunza familia unaekelewa kwenye mabega yake Immaculate Mwai.
Hao wengine brother yangu walikuwa huko wamekunja, wakaniambia ameaga. Tukakunja kwa mboma. Hiyo mambo yake ikaishia hapo. Familia ya hii mboma ama ya hii mboma yetu yote Hakuna mtu anatushughulikia, ni mimi peke yangu na watoto wangu.
Bi Immaculate anatuachia maneno haya.
Hiyo pombe sumu iishe.
Katika upembe mwingine kuna bwana kwa jina Githae Mwai ambaye ni kifungua mimba wake Peter Mwai. Kwa mara nyingine naomba kusema naye kwa ukakamavu, anaitikia mwito wangu. Langu la mno ni kufahamu endapo Githae hubugia mvinyo.
Mimi nakunywanga.
Baada ya kukinai kuwa yeye hunywa pombe na ingiwa na wasiwasi wa matukio sawia yaliyomfika babake mzazi.
Unajua kuna zile pombe uanga zimedhibitiwa, zenye zimekubaliwa kuuzwa. Sasa hii yenye iliua watu, juu mwenyewe alikuwa anatengeneza pombe, hana license ya kutengeneza pombe. Kitu ya kwanza. Hii pombe ilikuwa inatengenezwa nyumbani. Si ile pombe kuna kuanga na madaktari wa kupima, inapimwa inaonekana kama imekubaliwa kukunywa na watu. So hii ni pombe ilikuwa kwa pombe haramu. Sasa kama ingekuwa ni hii pombe ingine yenye imekubaliwa, hiyo sijaisikia pombe imeua mtu.
Yamkini Githae anaamini kuwa huu ulikuwa ni mkosi tu, ila watu hususan vijana wanafaa kuwa makini na waangalifu na pombe wanaoinywa na kuitilia shuku endapo inauzwa kwa bei ya chini.
Pombe lazima iuziwe. Juu sasa pombe hakuna si ati serikali ilisema ati pombe isiuzwe. Lakini ile kitu inafaa, ukitaka kuuza pombe uwe na license. Hii license iwe imekubaliwa na serikali, unauza pombe na ipimwe na ionekane ni pombe mzuri. Yaani usiuze pombe yenye haijakubaliwa.
Na baada ya kutoka kwa Immaculate Mwai, tunanyambua nyayo hadi kwake Francis Njogu. Huyu naye aliwachwa mjane baada ya mkewe Alice Wanjiru Njogu kufariki.
Ndoka na ngari ngikora arorwo macuka ni atumia.
Nikakuja na gari nikapata akitayarishwa. Tukampeleka hospitali Kerugoya.
Ndigikirire ni gutwara Kerugoya.
Ndugu wawili ila hawana mahusiano ya damu na ni marafiki watoka nitoke, Francis Njogu na Joseph Ndama Mwiru. Huyu Ndama anapomwona mwenzake akisimulia kuhusu kifo cha mke wake, anasogea karibu kwa lengo la kumpa nguvu mwenzake. Bado yuko na kumbukumbu ya matukio ya siku hiyo. Wake wa mabwana hawa wawili walikuwa pia marafiki wa chanda na pete.
Siku hiyo walikuwa pamoja na bibi ya huyu, na wakashinda mchana mzima wakinywa pombe. Yeye aliniambia haoni wakati kama saa hii. Nikamwambia twende hospitalini, akaniambia tutaenda kesho.
Wote hawakujua kuwa walikuwa wakikiita kifo na chini ya saa 24 hawangekuwa hai tena.
Akinya Kerugoya no gukua akuire. Naguo niguo kwari.
Tukiamka asubuhi, yeye alienda. Kwa vile tukaanzisha kufikiria tutasaidiana na vipi kivipi.
Pengo la kuwa na mwandani wa kuwaoni likibaki wazi bila mtu wa kulijaza, hata uwezo wa kulijaza hamna aliyenao.
Mimi kuishi peke yangu naona ni ngumu, kwa sababu tulikuwa na mtu tumeongea, tukasaidiana kikazi na vitu vingine vingi sana.
Na mundu aikie akoragwo thina uru muno.
Mtu akiishi peke yake ni ngumu sana, kwa sababu nikienda shughuli zangu jioni narudi kujipikia, sina mtu wa kunipikia, kwa vile nisipo nitakufa kwa njaa.
Tondu nginya nikuka na nthie naku ngiuka no nginya nyingire riko. Gutina mundu wa kundugira. Ndikira kuthii ngigwikua ni ng'aragu.
Mwanawe Ndama Mwiru kwa hoja hiyo anachangia katika mazungumzo yetu ya baba na rafiki wake. Siku hiyo anaikumbuka kama jana, jinsi alivyotia juhudi za kujaribu kumshinikiza mama kuelekea hospitalini, lakini akazipuuza.
Akiambia apeleke hospitali, yeye anakataa. Hata huyu madhe huyu alienda huyu mama, kwa sababu tulikuwa tunamwambia tumpeleke hospitali akakataa, alikuwa anapatia huyu chupa ndio sisi tusijue, ama anatumana ingine, kwa sababu je, unajua ilikuwa huko kwa mandisi huko.
Picha ya mamake kuaga dunia akiwa kitandani ni kitu ambacho kilisononesha moyo wa mwana huyu. Picha hiyo ikikataa kuondoka akilini tangu mwezi huo wa pili, sawia na kuganda akilini mwa babake waliokuwa wakilala pamoja. Wachira anakumbuka alivyoamka kumjulia hali usiku wa manane mkewe. Kumgusa hivi alikuwa baridi, wazo likamfika kuwa bila shaka mke wake wa miongo 7 alikuwa amezama kwenye usingizi huo wasiojua tarehe wala saa Kuamka.
Ndeto ciakinya bau ni atia mundu
Nilipoamka nikapata ameaga na tukampeleka kwa makafani.
gutwara mundu ya mochari.
Kufika huko tukapata wengine wawili watatu.
Riu tugikinya mochari kwina mangi meri o mathagu.
Siku hiyo pia tukapata mke wa boma hii aliaga.
Muthenya ucio twathia mochari tugiuka nake uyu mwene guku nake ndevo.
Matukio hayo ya kifo yakiwaacha bila budi na kubidi kufanya maamuzi ya kusita kunywa pombe na kulaani tabia ya matumizi ya pombe.
Nisema hapana kunywa tena.
Na sisi tumewacha pombe na pamoja na huyu mzee.
Itigacoke. Itigacoke.
Pombe ya California iliwacha kijiji cha Kangai na kovu la kaburi kama si makaburi katika kila boma. Ukizuru katika kijiji hiki, boma kwa boma, kitu kimoja ni dhahiri shahiri: misalaba miekundu iliyotundikwa kwenye makaburi haya, misalaba iliyo na maandishi sawa ya tarehe 5 au 6 mwezi wa Februari mwaka wa 2024. Funzo tosha kuwa upishi wa pombe vijijini Kangai na Mutithi hautowahi kufanywa tena. Funzo tosha kuwa wenyeji wangekoma kubugia pombe na hasa pombe ambayo si halali, lakini kombe si funzo tosha. Miezi 9 baadaye, pombe haramu imerejea katika vijiji vya Mutithi, Mbeti na Kangai na zinapatikana kwa wepesi mno. Moses, ilhali si jina lake halisi, ananifichulia kuwa uuzaji wa pombe umerejea katika kijiji hiki.
Hao wa kilabu wanapika hiyo pombe, tunasikia juu Rigathi ametoa, wanatengeneza vilabu juu warudishe hiyo pombe kwa mashinani.
Moses anazungumza nami kwa wasiwasi na kuendelea kunifahamisha kuwa pombe hii siku hizi husafirishwa usiku wa manane. Pombe yenyewe imepagazwa jina la majazi Maboko. Si Moses tu, wakazi wengine wananifichulia habari sawia na kulalamika kuwa baadhi ya vilabu eneo hilo pia vimeanza kuuza pombe hiyo haramu.
Wanatengeneza vilabu juu warudishe hiyo pombe kwa mashinani.
Kiwewe cha matukio kama ya tarehe hiyo ya mwezi wa pili kikiandikika barabara nyusoni mwao.
Ni kitu mbaya, si kitu mzuri.
Baada ya aliyekuwa mmiliki wa klabu ya California John Muriithi kuachiliwa kwa dhamana ya kima cha shilingi milioni 1, wakazi hawa waliapa kutomkaribisha tena Kirinyaga kwa kovu hilo chungu alilotundika kwa familia takribani 28, huku wakieleza kuwa maamuzi ya jaji wa kesi hiyo hayakuwa ya haki.
Ikiwa hiyo mambo ilienda hivyo, ndipo nauliza hivi, hata akiwa naenda huko kwa kotini na hata huyu mzee na ule mzee, hata sisi watoto wa hawa wazazi, si tunaweza itwa huku tuongee, ama sisi hatuwezi fika huko.
Mimi ningetaka niulize, nikiwa ofisini nilifanya kazi mingi sana ya kupigana na pombe haramu na mihadarati kwa sababu ya watoto wetu. Tangu watufurushe, nimeona hiyo pombe haramu imeanza kurudi. Ya, si ndio imeanza kurudi? Ya kuharibu watoto wetu. Hao watoto ni wetu. Hakuna haja mrudishe pombe ati ndio idhuru hao vijana, ati ndio kazi ile Rigathi Gachagua alifanya ionekane ni bure. Hiyo ni kuumiza watoto ambaye hawana hatia. Hawa wazazi wote wangetaka, hata kanisa, tupigane na mihadarati na zile pombe haramu, ndio watoto wetu waweze kuishi na ile njia ambayo inafaa.
Chifu wa eneo hili hata hivyo anakana kuwepo kwa uuzaji wa pombe hiyo. Bwana Chifu ananihakikishia kuwa vilabu vyote vilivyokuwa vikiuza vileo vilifungwa na leseni zimekuwa zikipatianwa upya. Hii ni baada ya maagizo kutoka kwa gavana wa kaunti hii Anne Waiguru na aliyekuwa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki.
All existing valid licenses will be vetted afresh.
Currently hizo pombe zenye zilikuwa zinatengenezwa na ethanol haziko kabisa kwa ground. Kutoka kwa wakubwa wetu huko juu sasa kama DCC tumeungana zote sasa, yenyewe tumekuwa na raids huko, all the clubs tunaendelea huko kuangalia kama kuna hizo mapombe zinaingia, na information bado huwa tunachukua. If there is anything kama hiyo pombe, tunaenda tunakamata na tunapeleka na tunastaki hao.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hili hawana imani kabisa na uongozi wa vyombo hivyo vya dola, baadhi yao wakiamini mzigo mzito umetwikwa mtu binafsi kufanya maamuzi ya kumkinga kutokana na madhara kama haya.
Mundu riu ii ona ugikania mundu ii na ena mbeca muhuko ndakuthii
Hata ukionya mtu na yuko na pesa zake, si ataenda tu. Kulewa ni maamuzi ya mtu binafsi, hivyo naamini roho ikikataa imekataa na huwezi kulazimishwa.
Kuburuka ni ngoro ya mundu. Ngoro yarega ndui niyarega na ndunginyitwa na vinya uvewe yo.
Jamii na serikali zikishauriwa kuwekeza kaida na sera ambazo zitawalinda wakazi wa maeneo haya kutokana na mabwanyenye wanaotumia njia za mkato kupata leseni za baa ambazo hazijafikia viwango, kauli inayotolewa na viongozi wa kidini kutoka eneo hili.
The systems are not working. We need to be very serious. Once, let us be serious with what is happening. Are we not minding about this young generation? That we are losing young people every day? Are we working really with the seriousness? I would like to address Kirinyaga leaders. Wake up, please. Have mercy on our young people. Every home is like a bar today. I don't know what is happening. Go and visit every small town. We have more than 10 bars, more than churches, more than butcheries, more than hospitals. Actually, where are we going?
Hii ndio ilikuwa ni idadi kubwa zaidi ya watu waliowahi kuuawa kwa pombe haramu. Mwaka huu jumla ya watu 50 wakifariki kwa sababu hii ya kubugia pombe haramu. Ruga Eval, TV47,